Kutujalia kupata ushindi huu. Haikuwa rahisi, lakini wachezaji wetu wamepambana, wameipigania timu na hatimaye tumepata ushindi. Tumecheza mechi 6 ndani ya siku 15. Ni ratiba ngumu kweli kweli, hakuna binadamu wa kawaida ambaye anaweza akamudu kucheza kwa namna hiyo, lakini wachezaji wetu wa Simba wameweza kumudu ratiba hiyo. Tulianza kampeni yetu tarehe 31 Januari dhidi ya Tembo, na baada hapo imekuwa ni kusafiri na kucheza, kusafiri na kucheza, kusafiri na kucheza. Kwa aina kama hiyo ya ratiba, usitegemee wachezaji wakawa na kiwango kile kile kama wanacheza mechi ya kwanza. Kwa hiyo ushindi tulioupata leo Simba Sports Club, tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Lakini unacheza na timu ya aina gani? Unacheza na JKT Tanzania ambao wamekuwa na muda mrefu wa kufanya maandalizi, wamekuwa na muda mrefu wa kujikosoa kupitia mechi za kirafiki, wamekuwa na muda mrefu wa kupumzika na kuiandaa timu yao. Lakini unacheza na JKT ambayo ina wachezaji wengi wazuri wenye uzoefu. Umeona wakina Mateo, umeona wakina Sabilo, wakina Shiza Kichuya, namna ambavyo walikuwa wanautawala mchezo. Umeona wakina Ndemla katikati pale wakifanya kazi zao kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo lazima utegemee ugumu wa mechi kama hii. Kwa hiyo ushindi tulioupata Simba Sports Club ni ushindi wa maana mno, ni ushindi wenye thamani kubwa sana, ni ushindi wa machozi, jasho na damu, ni ushindi ambao umetokana na juhudi za wachezaji wetu. Isingekuwa rahisi kucheza mpira wa kumridhisha kila mtu akaondoka hapa amefurahi, isingekuwa rahisi, lakini tunachoweza kufanya ni kuondoka hapa uwanjani na ushindi na alama tatu, ambacho ndo kitu tunakihitaji zaidi. Tulihitaji kushinda mchezo wa leo kwa mazingira yeyote ile. Tumekuja kucheza katika uwanja mpya wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao tulikuwa hatuna ufahamu nao. Tumekuja jana kwa mara ya kwanza na leo ni kwa mara ya pili. Kwa hiyo tulichokipata tumestahili na tunawapongeza sana wachezaji wetu. Tulihitaji kumaliza raundi ya kwanza kwa ushindi katika mchezo wa mwisho na hilo limefanikiwa. Tumeshinda hii leo dhidi ya JKT Tanzania, tumechukua alama tatu. Tunawapongeza tena wachezaji wetu. Hili limekwisha, tunaangalia mengineyo. Maswali?
Tathmini kwa kile ambacho sasa mmekifanya kwenye mzunguko wa kwanza, lakini hivi karibuni
Tumemaliza kuichambua mechi? Eti mechi tumemaliza?
Pia.
Twende kwenye mechi. Tathmini itakuja.
Haya.
Tumzungumzie Clatous Chama ambaye leo hii amewainua kifua mbele wana Simba kwa goli la ushindi.
Clatous Mwamba Chota Chama ameendelea kufanya mazuri na maajabu yake. Na Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao anapoamua jambo lake hakuna wa kumzuia. Pale CCM Kirumba Mwanza alitupa alama moja mbele ya Azam FC, na leo hapa Meja Jenerali Isamuhyo anakwenda kutupa alama tatu. Ni ushindi, ni ubora aliyokuwa nao Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na ndiyo maana watu wakisikia kuna sintofahamu baina ya Chama na Simba wanafurahia vibaya mno, kwa sababu wanafahamu makali aliyokuwa nayo Chama, wanafahamu ubora aliyokuwa nao Chama, wanafahamu madhara aliyokuwa nao Chama. Wakisikia wamesameheana wanaumia vibaya mno, wanateseka vibaya mno, wanaishi kwa tabu vibaya vibaya, kwa sababu wanafahamu huyo mtu anayerejea kwenye kikosi anakuja kufanya vitu vya hatari. Na mmeona wenyewe Mwamba Lusaka tangu amerejea kutoka AFCON amekuwa moto kweli kweli. Leo anafunga goli lake la pili ndani ya muda mfupi kweli kweli. Leo anatupa alama tatu. Na ukiangalia goli alilofunga leo ni goli la kiufundi sana. Ni goli la stadi za hali ya juu sana. Kwanza Chama huwa apigi mbali. Mara nyingi Chama akiwa na mali eneo kama lile lazima kwanza awapige chenga watu wote mpaka golikipa, alafu ndo anapasia nyavu. Lakini leo akaiangalia safu ya ulinzi ya JKT Tanzania, akatumia microscope, akaangalia kwa darubini, akaona kuna tundu mahala, akaachia mkwaju wa maana Chombo kunyavu na almanusura afunge goli la pili baada ya kipa wa JKT kutokea akaachia mkwaju ukatoka nje ikawa kona. Kwa hiyo Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ataendelea kuwa mchezaji muhimu ndani ya Simba Sports Club, na sisi tutaendelea kumtunza na kumthamini kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Mmechezea viwanja vingi sana Simba, pengine uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa mara ya kwanza, wewe unauzungumziaje mazingira yake mpaka pitch?
Semaji Ayub leo
Tunza swali lako hilo. Ayubu Lakred leo save tatu za mguu.
Rakred save tatu za mguu.
Ayubu Lakred leo amefanya kazi kubwa ya maana sana, na hii inaonyesha ni kwa namna gani sisi tumemwamini Ayubu Lakred. Na sasa hivi kama mnaona kumekuwa na mzunguko mkubwa mno wa magoli kipa. Leo Ayubu, kesho Aishi, kesho Abel. Yani mwalimu yeye atabiriki, mwalimu Benchikha pamoja na benchi lake la ufundi. Na katika eneo ambalo Simba tuna utajiri mno kama madini ya almasi ni eneo la goalkeeping. Yani hatuna mashaka. Kuna timu nyingine goalkeeper akikosekana watu wanashikia, sasa huyu bana haya sasa ya. Lakini kwa Simba Sports Club ukiambiwa leo Ayubu hayupo unakuwa hauna mashaka, unajua Tanzania 1 Aishi Manula Tadaka. Ukiambiwa leo Aishi Manula hayupo unakuwa hauna wasiwasi, unajua Ayub atadaka. Kwa hiyo eneo hilo tumebarikiwa, tumejaaliwa Simba Sports Club. Na leo Ayubu amefanya kazi ya maana kweli kweli, one against one. Ayubu anaokoa kwa mguu, ana tatu one against one tatu. Ayubu Lakred ametuweka salama, amefanya kazi yake kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu sana. Na hapa tuna msifu yule ambaye aliona kwamba huyu Ayubu Lakred ni msaada mkubwa,
Na anawafaa.
Bwana wasemaji, tumeona wachezaji wenu wengi wamekosekana kwenye mechi hizi ambazo zimefuatana fuatana. Ukimzungumzia goalkeeper Ali Somba Onana naye na Fabrice na Inonga amerejea sasa kikosini akitokea AFCON. Labda wanasimba watarajia kikosi chao full squad kuanzia lini?
Kwa
kwamba hiki sio full squad. Yani wewe unaiona hii Simba sio full squad ambayo
semaji kwa Onana.
Wanaona kama kuna
imeshinda mechi 5 katika mechi 6. Wewe unaiona sio full squad.
Kuhusu Onana. Nataka kusikia kuhusu Onana huko kusema.
Kwa hiyo manake ikija kuwa full squad itakuwa balaa kubwa hapa. Kimsingi ni kwamba Onana ana majeraha na taarifa yake tumetoa.
Wamzungumza Onana semaji.
Ameumia na tangu amerejea baada ya mapumziko ya Mapinduzi amekuwa na hayo majeraha ya hamstring, msuli wa nyuma ya paja. Kwa hiyo atakuwa nje kwa takriban siku 7 mpaka siku 8 hivi. Hii maana yake ni kwamba ataukosa mchezo huu, ataukosa mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar mpaka pale atakapotengemaa na kurejea sawa sawa.
Inonga sasa
Na uendeaje mzunguko wa pili?
Inonga sisi wala hatuna mashaka Simba Sports Club. Inonga tungeweza kumwacha akaendelea kufurahia mafanikio yao ya AFCON ya kucheza ya kushika nafasi ya 4.
kalikizo.
Huku nyuma Simba Sports Club wala hatuna mashaka hata kidogo.
Kennedy yupo.
Kennedy Wilson Juma Ngome Kongwe yuko pale. Yani Hussein Kazi yuko pale. Sasa una mashaka gani? Tumecheza mechi 6, tumeruhusu bao moja tu. Kazi kubwa ya Hussein Kazi, Shemalon pamoja na, kwa hiyo hatuna stress za kuwaza inaongana udilini, inaongana udilini, inaongana, hatuna stress hata kidogo, lakini atarejea kazini kuja kuendelea na majukumu yake.
Semaji unasikia? Semaji hajatupiwa jini huku mashabiki. Semaji, mnaiendaje raundi ya pili? Mnaanza dhidi ya Mtibwa uwanja
Kuna swala la uwanja sasa hapa.
Ndio uwanja ndio.